Naomba sasa nimkaribishe kwa upande wa Sabato ndugu yangu Steven.
Bwana Yesu asifiwe. Mmepoa kama mimi nilivyopoa, maana yake mimi nikipoa na nyinyi mnapoa. Bwana Yesu asifiwe. Pungiani mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hapa tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wote wote kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Sawa, shukuru sana, Mungu ni mwema. Dakika zangu nimeambiwa ni 10 na ni saa 5 na dakika 8 na nitakuwa mwaminifu. Na dakika zangu 10 nitazitumia katika kumshukuru Mungu kwa njia ya neno, kuimba na kuomba. Zinatosha, na hizo zote ni shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuimbe kidogo. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna lolote usilo liweza? Kuna neno, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno liweza? Je, kuna neno
Gumu lolote usiloliweza.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya leo. Jina lako litukuzwe. Ee Yehova unayekaa mahali pa juu mbinguni, wewe umetukuka na unapenda sifa, na tunapokurudishia sifa zako kwa kukusifu, kuabudu, kuimba, kusoma neno lako na kuleta maombi yetu kwako, wewe watusikia sasa na mapenzi yako. Sikia dua zetu, sikia maombi yetu, sikia sala zetu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Ya watu wa Mungu, ninapenda kusema swala la form 1 kuanza hapa ni swala la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo form 1, mshukuruni Mungu kwa kumpigia makofi. Mungu awabariki sana. Swala la kufika form 2 katika shule hii na kuendelea, na hata mnapokwenda kwenye mitihani hiyo ya taifa ambayo itakuja miezi kadhaa ijayo, inaanza maandalizi sasa. Lakini mshukuruni Mungu mkiamini mtapokea matokeo mazuri. Mshukuruni Mungu form 2. Mungu awabariki sana. Form 3, wakati form 4 wenzenu miezi kadhaa inayokuja watakuwa wakifanya mitihani, na sasa mnaanza maandalizi mapema, nanyi mshukuruni Mungu kwa kupunga mikono. Sasa nyie msipige makofi, pungeni mikono. Mungu awabariki sana. Form 4 sasa hivi ni muda mzuri wa maandalizi, nanyi mshukuruni Mungu kuanzia sasa, maana maandiko yanasema yoyote mnayoyaomba mkiamini mmeyapokea na yamekuwa yenu. Hivyo mnaanza kupokea majibu tangu sasa katika ulimwengu wa roho. Wazazi, mimi kwa kweli sio mnafiki kabisa, na sijui labda nimewahi kuwa, lakini sikumbuki, ila napenda sana uhalisia. Wazazi, mshukuruni Mungu kwa sababu tu watoto kupata nafasi kusoma katika shule. Kiukweli sisemi kwa sababu ya mkurugenzi au mtu fulani. Hii shule mimi huja kufundisha Jumapili kadhaa. Hii shule ni bora kabisa kwa utukufu wa Bwana kabisa. Kwa hiyo mshukuruni Mungu pia kwa watoto wenu kuwepo hapa. Ni shule ambayo inajitahidi katika maadili na nyie mnajua vizuri. Ninaomba niwapitishe katika maandiko matakatifu kidogo kwa ufupi. Katika kitabu cha Luka sura ya 15 utaenda mpaka mstari wa 18 pale. Kuna kisa cha watu 10 na Yesu alikuwa akipita mahali fulani hivi, Na akakuta wakoma, nao wakampigia kelele, wakamwambia Bwana mkubwa, tunataka tupone. Sasa wakati ule ilikuwa ukipona ukoma, ilikuwa ukiugua ukoma unatengwa, unatolewa nje ya mji. Kwa hiyo ilikuwa pia ukiponywa au ukipona lazima ukajionyeshe kwa makuhani. Yesu akawaambia hivi, enendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Kwa hiyo wale wakoma wakaanza safari. Anapata picha jinsi ambavyo wanaenda kwa imani. Tantalila, tantalila, tantanta. Kwa imani, wanaenda kwa imani. Na walipokuwa wanaenda kwa imani njiani, kabla hawajafika, wakoma wanapona ukoma wao. Na mmoja kabla hajaenda kujionyesha kwa makuhani, anaona ni mara kumi mara kumi, ni vizuri nirudi kwa Bwana Yesu aliyenisababisha kupona kwa neno lake. Sikiliza, kuna pointi hapa. Kabla hujaanza mtihani, unapojiweka kwa Mungu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, kwa dhehebu lako lolote pale, na ukaamini utapata matokeo mazuri, mambo hayo yanaanza kufanyika kwako. Mkoma anarudi sasa, amepona na sio mkoma tena, na ametakatika, na anafika tu pale anasema asante sana Bwana mkuu. Maana Biblia inasema akamsujudia na akamshukuru. Na Yesu anauliza kwamba inakuwaje? Anasema kwani nini? Kwani mliponywa wangapi? Majibu, waliponywa wangapi? 10. Anauliza, je, wale kenda wa wapi? Akasikiliza. Hiyo ukipenda ichukue, ukipenda usichukue. Haijaandikwa kwenye Biblia. Haijaandikwa. Ila wataalamu wa Biblia na historia, mmoja wao akiwa Josephus, wanasema hivi, kwa sababu ya kutokurudisha shukrani wale kenda walipona ukoma, lakini ukawarudia tena. Come on. Mbaya hiyo. Mbaya hiyo, lakini itunze. Hiyo ina bold ile point ya kushukuru. Ndio maana Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inasema shukuruni kwa kila jambo. Shukuruni kwa kila jambo. Nini maana yake? Ukiomba ibada kama hii tunapofanya, tunashukuru. Umetoka nyumbani, umefika salama hapo, umekuja kwa gari, kwa bodaboda, kwa baskeli au kwa mguu, unashukuru. Ndio maana ya kushukuru kwa kila jambo. Nichukue fursa hii kumshukuru Mungu wa mbinguni, nichukue fursa hii kumshukuru uongozi wa shule hii, nichukue fursa hii kumshukuru kila mmoja kutenga muda wa kuja katika ibada ya shukrani, na Bwana apokee ibada hii ya leo. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu ya leo. Asante kwa sababu hii shule imeendelea kuwa bora na bora kwa utukufu wa jina lako. Hata division 3 chache tu hizo sio nyingi. Asante kwa ajili ya hilo pia. Mwaka huu Baba, tunaomba kwa uwezo na neema zako tupate 1 zote. 2 ziwe kwa bahati mbaya kama ilivyokuwa 3 mwaka huu. Neema yako yatosha. Jambo hili kwa sababu tunaliomba kwa imani, tunaomba litokezelee katika maisha, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu.